Waja'alnakum, na tumewajalia nyinyi shu'uban, na taifa mbalimbali, shu'uban, mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Yote hayo litaarafu, ili mpate kujuana. Taarafu, ili mpate kujuana kwamba watu hawa kabila taifa fulani Tanzania, kabila labda Segeju, Mdigo, nani, Msambaa. Yote haya litaarafu, ili mpate kutambuana. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna sisi khalaqnakum, tumewaumba nyinyi min dhakarin wa untha, kutokana na mume mmoja na mke mmoja, ay Adam wa Hawa, Adam na mama Hawa. Wajaalnakum, na tumewajalia nyinyi shuuban, mataifa mbalimbali, jamu shabi, shuuba ni jamu hiyo, neno yake ni shabi, bifathi shini, kwa kurudia fatha shini, shabi. Huwa shabi ni a'la tabakati nasab, ni ile ya juu katika tabaka ile ya nasaba. Katika nasaba ya juu kabisa ni shuuba, ni taifa. Wewe ukienda katika nchi za watu kwamba wewe ni nani, utaulizwa kabila gani, wewe ni katika nchi gani? Ndio wewe ni Tanzania au ni Nigeria au ni Misri na ni wapi, utaulizwa je, taifa lako kwanza. Sasa lile liko juu lile kuliko kabila. Baada ya taifa ndio utaulizwa kabila. Sasa kabila lako kabila gani wewe? Wajaalnakum, na tumewajalia nyinyi shuuban, mataifa mbalimbali, jamu shabi fathi shini, kwa kurudia fatha shini. Huwa shabi ni a'la tabakati nasabi, ni ile ya juu zaidi ya tabaka ya nasaba. Wa qabaila, tayeb, wa qabaila, na tumejalia nyinyi pia makabila mbalimbali. Hiya qabaila nayo ni duna shuubi, iko chini ya ile mataifa ile. Kabila au makabila haya yako chini ya taifa. Taifa linakuwa liko juu, alafu kabila linafuatia chini yake. Alianzi kabila alafu ndio taifa. Mtu aanza kuulizwa kwamba wewe Tanzania, baada ya ndio haya kabila gani? Wataja kabila, sawa.
Naam. Msingi.
Pia hiyo kabail duna shuubi iko chini ya mataifa hii. Wa baadaha, na baada ya hiyo makabila ni nini? Al-amair, ni al-amair, ndio kushuka chini tena. Baada ya utaifa inakuja kabila, alafu inakuja amair. Sawa. Thumma albutun, kisha ni yale matumbo. Tumbo gani wewe? Sawa. Thumma al-afkhad, kisha al-afkhad, yani mapaja, ndio kushuka chini tena. Kama labda wewe labda ni mtu labda baada ya mtaifa gani, labda haya kabila lako lipi? Haya kabila ya Msambaa, si ndio? Haya Msambaa, wewe Msambaa wa wapi, si ndio? Au kama ni Mchaga, Mchaga wa wapi, labda wa Kibosho au ni wa wapi, si ndio? Yani hivyo nazidi kushuka shuka chini. Thumma alfasail, kisha ni fasail ambalo ndio akhiruha, ambalo ndio la mwisho lake hili. Thumma alfasail akhiruha, zote ni katika utambulisho wa yule mtu ili kutambuana baada ya ule kwamba huyu kwamba ni Tanzania, ni kabila gani, labda kabila hili labda ni mtu tunahitaji sijui mafuko ya fuko gani, labda kama hilo Banu Hashimi, labda au Mutalibi, labda ndio. Thumma alfasail, kisha alfasail akhiruha, ndio la mwisho lake. Mithali, kapigia mfano Shekhe Ndani asema katika hayo makabila, mfano.
Khuzaima ni Shaab, ndio Khuzaima ni Shaab, kwamba ni taifa hilo. Kinana ni kabila, ni kabila ndio. Quraish nao imara, ndio hiyo amair, sawa. Bikasri laini, kwa kuiga kasri aini, imara. Quraishu ni imara. Kusayu ni batni, ni batni ndio butuni hayo. Hashim ni fakhri, ni Hashim ni fakhri. Nasaba hiyo mtu atakuwa anasindikwa hapo. Hashimu ni fakhri, ni fakhri, ni paja. Al-Abbas fasila huko Al-Abbasi, huyu katika fuko lake ni Al-Abbasi. Wapo Waarabu huitwa Al-Abbasi, sawa. Al-Kamali, sawa. Kama hivyo Al-Abbas ndio fasila, ndio fasila. Sasa yote ile imewekwa hivyo kwa sababu ni taarafu, ili mpate kujuana nyinyi.
Yalikuwamo humu mwetu haya pia
Fundisha lazima bwana.
watu walikuwa ni somo hili kujua mambo ya koo, mpangilio wake. Wewe ambao mtu anaweza akajinasibisha hapa akawa basi mpaka afika Mombasa Watanga, akajinasibisha kwa huku nako akafika mpaka Mkwaja huko na nini, kila mahali huko ana watu wake mwenyewe. Hili si tumbo lile la fulani lile, basi ndio katika wale watu fulani wale na nini hivyo yalikuweko. Lakini nawe alikuja kufa ni alhaakum takathuru hatta zurtumul maqabira. Ana maana yote hayo kwa kweli hakukuwa na fahari hiyo, haya kumfaharisha nasaba yako nini, wewe nasaba gani? Inna akramakum indallahi atqakum kama alivyosema.
Naam.
Kwa hiyo mzee, utaifa unaingiza katika nasaba.
Sasa wewe hujatembea nchi kwa huulizi kwamba mtu wa Tanga, mwingine hajui Tanga, kama hajui Tanga.
Ulizi kabila wewe ni Tanzania.
Kuna watu kadhaa hawajui Tanga wala hawajui Mwanza wala Arusha. Yeye umwambie kwamba wewe ni Mtanzania au ni Mkenya au ni Nigeria ni Ethiopia, ndio atakapokufahamu. Kwa hiyo hiyo ndio ya juu kabisa huko tena. Sasa kwa tena poromoka tena. Sasa uko Tanzania, sasa upo Tanzania ndio sasa. Haya, je, Tanzania wewe wapi? Mimi ni Mchaga wa Arusha, wewe ni Nyakyusa wa Mbeya. Unaona? Lakini kama uko nchini uko kutoka kwamba wauliza sema mimi ni mtu wa Mbeya, Mbeya wala habari nayo kama. Fahamu?
Auza mbenga dudukani.
Kwa hiyo Mungu asema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ili mpate kujuana. Hudifa minhu, imeondolewa katika hiyo litaarafu ihda taaini, moja kati ya tee mbili, litataarafu, litaarafa, taarafu, litataarafu. Kwa hiyo hudifa minhu ihda taaini, imeondolewa moja katika fiili hiyo taaini, tee mbili, moja kati ya tee mbili. Ai liyarifa ba'dukum ba'dha, ili pate kujua baadhi yenu ba'dha, kujua baadhi nyingine. La litafakuru, si kwa kujifakharisha, biudui nasabi, kwa ile nasaba ya juu. Asema litaarafu, ili pate kujuana tu, ndio tumejalia hivyo mataifa na makabila, litaarafu, pate kujuana tu, liyarifa ba'dukum ba'dha, ili pate kujua baadhi yenu baadha, kujua baadhi nyingine. La litafakuru,
Litatafakaru, sio hiyo, sio litaarafu, litaarafu, la litatafakaru.
la litafakharu, si na huku moja
Sita mbili kwangu nakimbia. Haya, akaijalia kama ilivyokuja kwenye Qur'an.
kwenye Qur'ani. La litafakharu, si kwa kujifakharisha, biudui nasabi, Nasaba ya juu, kwamba mimi nasaba yangu ni fulani mimi.
Yaani ukinishughulisha huko naacha huko. Ndio maana kwamba niulize baadaye.
Wa innama alfakhru, hakika si nyingine kujifaharisha, bitaqwa, kwa kumcha Mungu tu. Inna akramakum, hakika mtukufu zaidi wenu nyinyi, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, yule mchaji wenu sana.
Sasa wachibwile wao.
Inna akramakum, hakika mtukufu wenu nyinyi, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, yule mchaji wenu sana. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, alimu bikum, mwenye kuwajua nyinyi, khabirun, mtambuzi, bibawatinikum, yale ambayo yaliyojificha yenu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, alimun, ni mtambuzi, bikum, kwenu nyinyi, khabirun, ni mtambuzi, bibawatinikum, ndio bibawatin, yale yaliyojificha yenu. Qalat al-a'rabu,
Ngoja kidogo tushereheshe hii. Aya hii watu wanaitumia saa nyingine kinyume, kama hizo baadhi ya aya zinazotiwa tawili kwamba Mungu asema inna akramakum indallahi atqakum, basi mtu atamwambia mtu yoyote kwa maana ya kwamba watu wote ni sawa, aliye mtukufu kwa Mungu ni yule ambaye ni atqa tu.
Naam.
Unafahamu? Mtu aweza wanaifasiri hivi kwamba hakuna mbora, bali aliye mbora ni yule ambaye kwamba ni atqakum tu, mchaji. Sasa waweza mtu mlevi, mtu aasi, mtu jizi. Sasa aweza kumwambia mwanachuoni kwamba inna akramakum indallahi atqakum, bwana aliye mtukufu ni yule mchaji wa Mungu tu. Utajuaje je kama yeye aliye mlevi, aliye jizi, aliye na kwamba ndiye mbora pengine? Je, umeelewa sio? Sasa hiyo ni ibara sio hata kwa hiyo aya inavyosema pia. Maana yake sio kwamba aliye kwanza, ibara ya aya akramakum, aliye mtukufu sana, atqakum, ni yule mchaji sana. Sasa mlevi na si kwa mlevi, mchaji ni yupi? Asiyekuwa mlevi hapo tayari. Mwizi na huyo si mwizi, yule aliye mchaji sana ni yupi hapo? Asiyekuwa mwizi. Na hakadha na hakadha na hakadha. Kwa hiyo sio kwamba basi mbora wenu mchaji wenu ni aidha kwa yoyote tu. Wala hiyo aya pia haisemi hivyo. Utukufu wa mtu, kila mtu anaweza kuwa mtukufu, lakini mtukufu sana ni yule ambaye akushinda sana kwa uchaji. Kwa hiyo mlevi na asiyekuwa mlevi, asiyekuwa mlevi ni atqa. Mwizi na asiyekuwa mwizi, yule asiyekuwa mwizi ni atqa, mchaji sana. Unaona, na hakadha na hakadha na hakadha hivyo. Kwa hiyo haijaondoa kwamba watu wapitana katika daraja na kuna watukufu sana kuliko wengine, ipo vile vile, bado imebaki vile vile. Sio kama mtu yoyote anaweza kuwa ni atqa tu, sio hivyo. Umeelewa vizuri?
qalat al-a'rabu, tulisema wale mabedui, nafaru, kundi, min Bani Asad, katika Bani Asad. Amanna, tumeamini sisi, ay saddaqna biqulubina, tumesadikisha sisi, biqulubina, yani ndani ya nyoyo zetu.
Waona kidogo hapa tu katika ile kueleza ile mafuko mfuko pale, mfano kwa mfano hiyo Bani Asad, humu utakuta kwenye vitabu ndio hivyo inavyosema. Sasa Bani Asad ile za kuta pengine ni fuko kubwa sana, ni sehemu kubwa ya watu hao wanaoitwa Bani Asad. Inaweza kuwa labda ni Wadigo wa aina gani wote ndio waitwa Bani Asad, kwa hao walipokuwa wakiwaita. Sasa sijui kama mafuko ya Kidigo yaitwaje, kwa mfano ni mafuko gani na mafuko gani kwa makubwa kubwa yanayochukua mataifa mengi sana, unaona.
Kwani kuna ile saonelo hayo ndo mafuko.
Sasa hao huitwa ni Bani Asadi hao.
Wewe sangachani kwamba sabiba wewe saonelo
Sasa wakitajwa vile pengine ni jikundi la watu hilo, na sababu yake la kusanya si pesa nyingine ni magodi mpaka wapi mpaka wapi mpaka wapi, wote ni Bani Asadi hao, mpaka Moa huko ni Bani Asadi hao, unafahamu?
ndo mafuko. Wewe wamwacha nao saonelo fyalelo.
Wenzetu walikutumia sana Bani fulani Bani fulani, watoto wa Yaani wajukuu na watukuu na nini vya huyo babu huyo Asadi huyo.
Mwana sahaba.
Ndio. Kenya lipo. Sio Kenya hapa yule nani yule muuza nazi pale stendi yule pale yule
Ngombe ni mshereshere mzee kula kula mbugeni. Saone
wa Boma Manishe.
Manishe
Huyo baba yake yule shehe kama aliwahi kumuona.
ile saone hajagona ile.
ndio
Mwana saone.
Yaani kwa fani hiyo Allahu Akbar. Yaani ni alimu wa ajabu kweli kweli.
Mwarongo si yupo mwalimu Aliji.
Aweza akakunasibisha kuanzia Mkwaja mpaka wapi yani.
Mwarongo yupo mwalimu Aliji yule.
Pia anaipata pia ipata.
Allahu
Ndio hayo. Lakini haya yote kwa kweli hayana maana.
Saone
Kwa aya ya Mungu hayana maana.
sasa saone ina maana ndo huko
Wabeduni watu wa milimani katika hao Waarabu.
Watu wa milimani milimani.
Kama hivi sisi mfano hapa Maka ilikuwa ni hapa Tanga mjini. Kwa hiyo ni Tanga mjini na vitongoji vyake vya karibu karibu hapa wenyewe ndio Arabu. Sasa al-Arabu ndio hao watu wa Lushoto, watu wa wapi huko Zigua, watu wa wapi al-Arabu.
Sasa ndo Waarabu wenyewe.
Lakini hawa waliokuwa hapa mjini wenyewe sasa hawa ndio Arabu. Sasa walikuwa wale Arabu walikuwa wanajafwa sana, walikuwa kidogo wana jeuri jeuri na manake walikuwa wako mbali kidogo na ustaarabu, hawakuwa wastaarabu sana wale Arabu.
Hawa ni ni kuna Alaarabu unaipitia sasa.
Lakini ndio hivyo, ni Waarabu katika Waarabu. Si Alaarabu kwamba ni mabedui watoka Magodi au mabedui watoka Handeni au walitoka huko Arabuni, huko kwa Waarabu ndio kulipatikana mabedui.
Ndio kama
Ndio maisha yao wenyewe wanavyoishi huko.
Qalat al-a'rabu, sema wa mabedui, nafaru min bani Asad, hao ni kundi katika Bani Asad.
Mpaka kwao hawakwenda.
Amanna, tumeamini sisi, ay saddaqna, tumesadikisha, biqulubina, kwa nyoyo zetu. Qul lahum, sema kuambia wao Waarabu hao, lam tu'minu, nyinyi hamkuamini, walakin lam tu'minu, hamkuamini, walakin isipokuwa, qulu, semeni, aslamna, tumefuata sisi, ay inqadna, tumefuata sisi, dhahiran, kwa wazi.
Naona wamekataliwa imani lakini wakubaliwa Uislamu. Uislamu unaweza kuwa nao lakini hata kufuata kwa dhahiri tu, lakini imani hapana.
Walamma yadkhul al-iman, lamma ay lam, walamma yadkhul al-iman, haikuingia imani, fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Lamma kwa maana lam pale. Walamma yadkhul al-iman, haikuingia imani, fi qulubikum, ndani ya nyoyo zenu, ila al-ana, mpaka hivi sasa. Lakinahu, lakini hiyo imani, yatawaqa'u minkum, itakuja, yatawaqa'u minkum, itaingizwa au
Tarajiwa.
itarajiwa.
Yatarajiwa
Lakinahu, lakini imani, yatawaqa'u minkum, yatarajiwa, minkum, kwenu nyinyi,
ile walaala litaraji wa tawakkul, ndio hiyo, ndio hiyo tawakkul, taraji wa tawakkul.
watawaqua, hofu. Walamma yadkhul al-iman fi qulubihim, ay lam yadkhul al-iman fi qulubikum, haikuingia imani fi qulubikum, ndani ya nyoyo zenu, ila al-an.
Sasa tafsiri nzuri basi kwa hiyo lama sasa kwa hivyo alivyotafsiri hapo nasemaje? Walamma yadkhulu haija haijaingia imani, lakini yatarajiwa, waona itaingia maana yake baada ya hapo.
Walamma haija yatarajiwa.
Ndio harfu ya lama pia inavyoingia.
Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, haijaingia imani fi qulubikum, ndani ya nyoyo zenu, ila al'an, mpaka hivi sasa.
Sasa haijaingia bado.
Lakinahu, lakini hiyo imani mutawaqau minkum, yatarajiwa kuingia kwenye nyinyi. Wa in tutiu Allah, mkimtii Mungu wa rasulahu, na mtume wake, bil imani, kwa kuamini wa ghairihi, na mambo mengineyo, la yalitkum, hatuwapunguzia nyinyi Mwenyezi Mungu min a'malikum, katika amali zenu, shay'an, kuwapunguzia kitu chochote.
Kuna maana tofauti zaidi ya tano.
Inna Allaha ghafurur rahim, kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe sana, mwenye huruma nyingi. Wa in tutiu Allah, mkimtii Mungu wa rasulahu, na mtume wake, bil imani, kwa imani, wa ghairihi, na isiyokuwa imani, la yalitkum, hatuwapunguzia nyinyi. Nasema bilhamzi, kwa kutia hamza katika fiili hiyo, la yalitkum bilhamzi, kwa kutia hamza ambayo fiili yake itakuwa ni alata. Alata, alata ni babi dharaba hiyo, katika mlango wa dharaba wa nasara. Alata bilhamzi,
Sasa haya sasa ikiwa ni kwa hamza sasa tupeleke asili ya mudhari wake ikiwa ni alata na yafilu.
alata ya
Kwa hivyo bila hamza somo hicho ya
ya alata ya ya
la ya alifu, unaona bila hamza hiyo.
Baba hatapuuza si Mwenyezi Mungu.
Watashkili kama hivyo.
watarkihi, na kwa kuiacha hamza, min babi lata, ay min lata yalitu, kama vile baa yabiu, ambayo inakuwa ni lata yalitu, lata yalitu,
Sawa.
sawa. Wa ibdalihi alifan, na kuibadilisha hiyo hamza alifan, kuibadilisha nini?
Alif.
Alifu.
Ya ilikuwa ni ya alif.
Ya sasa ya
Ya alif.
ya ya
Ile alifu ilikuwa ni hamza ile ndio kuwa alifa ya
badala ya alifu inakuwa ni ya li ya li, ile hamza badilishwa kuwa ni alifu, ya li, ay la yankuskum,
la yanquskum ndio ya alif.
Mungu hawapunguzi nyinyi min a'malikum, katika amali zenu, ay min thawabiha, kutokana na thawabu za amali, shay'an, kuwapunguzia kitu chochote. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurun, mwenye kuwasamehe mno, lilmu'minina, watu waumini, rahimun, tena ni mpole sana, bihim, kwa watu waumini. Tena
Hata kuna Hamisi namsoma
kuna mambo ya darasa kama hivi.
harfu gani tumaliza harfu gani? Lamu ndio iliyoishia
Mtolee kitabu
ya jamii.
anza kurekebisha kitabu nikalitoa.
No.
Anaitwaje? Walam yahju muathar
Wa yaumu buruzihi, siku ile ya kutolewa kwake yeye kutoka katika kaburi, yaumun fadhi'un, ni siku ambayo fadhi'un, yenye kufedhehesha, ashaddu alayhi,
Wala sikuja jana mkurugenzi. Hapa umepona ushaona
ambayo ni ngumu zaidi siku hiyo, alayhi, juu yake yeye, min yaumi lhimami, kuliko ile siku ya himami,
Min yaumi al-himami. Himami
kuliko siku ya mauti.
Si ndio nimesema.
Wa yaumu buruzihi, siku ya kutolewa kwake ndani ya kaburi, yaumun, siku ambayo fadhi'un, yenye kufedhehesha, ashaddu alayhi, ni nzito siku hiyo, alayhi, juu yake yeye, min yaumi lhimami, kuliko ile siku ya kufa.
Naam, naam.
Wa yaumu lhashri, na siku ile ya kufufuliwa,
Hashri sasa kufufuliwa ndio hiyo.
kule kukusanywa watu. Wa yaumu lhashri, siku ile ya kukusanywa watu kwa ajili ya hisabu, afdau, yenye kufedhehesha zaidi, minhu, kuliko
Kuliko hiyo kutoka.
siku ile aliyotolewa ndani ya kaburi, haula, kwa kituko.
Vituko vyake vituko zaidi.
Afdau. Wa yaumu lhashri, siku ya kukusanywa watu, afdau, yenye kufedhehesha zaidi, minhu, kuliko siku ile ya kutolewa katika kaburi, haulan, kwa vituko. Idha waqafa alkhalaiqu, pale wakiwa wamesimama viumbe wote, filmaqami, katika sehemu ile ya kuhesabiwa. Paka ni wangapi min dhalim, miongoni mwa dhalim ambaye yabqa dhalilan, anabaki yeye ni dhalili, wa madhlumi, na ni wangapi ni madhlumi, kutokana na wenye kudhulumiwa, ambao tashaddada lilkhisami, tashaddada ni taqawa,
Ndio atapata nguvu manake
amepata nguvu, tashaddada atapata nguvu lilkhisami, kule kuhusumiwa.
duniani
Fakam min dhalimin, ni wangapi min dhalimin, kutokana na mwenye kudhulumu, ambaye yabqa dhalilan, atabaki hadi kuwa ni dhalili, yekadhulumu atabaki ni dhalili. Wa madhulumi, na ni wangapi katika wenye kudhulumiwa, tashaddada, ambaye yeye tashaddada amepata nguvu, lilkhisami, kwa ajili ya kule kuhusumiana.
manake madhalimu si watu majabari kwa ulimwenguni ilikuwa wangapi madhalimu siku hiyo watabaki madhalili kwelikweli, wale waliokuwa madhalimu na waliodhulumiwa aghalabu ni watu wanyonge wanyonge, walikuwa wanyonge duniani, wale watakuwa wanapawa sasa tashadada lilkhisami wangapi siku hiyo, lakini
Nadhani watabaki. Wa shakhsun, na mtu ambaye kana fi dunya haqiran, alikuwa duniani ni mnyonge mno, tabawaa, amejiandalia, tabawaa, atajiandalia yeye,
hata mambo lakini hata siku hiyo
tabawaa, atajiandalia manzila najmi kirami, makazi ya watu wema, watu wabora, alkirami, walikuwa watukufu. Wa shakhsun, Mtu ambaye kana fi dunya haqiran, amekuwa duniani ni mnyonge, tabawaa, tajiandalia manzila nujumi lkirami, makazi ya watu wabora waliokuwa wema. Wa afu llah, msamaha wa Mungu, ausau kulli shay'in, wenye kuenea kila kitu. Taala Allah, ametukuka Mwenyezi Mungu, khallaqul anam, ambaye mwenye kuumba viumbe. Wa afu llah, msamaha wa Mungu, ausau kulli shay'in, wenye kuenea kila kitu. Taala Allah, ametukuka Mungu, khallaqul anam, mwenye kuumba viumbe. Ilahu, yeye ni Mungu, la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, lana kwetu sisi siwahu, asiyekuwa yeye. Raufun, ni mpole, bilkhalaiki, kwa viumbe, dhumtinani, ambaye ni mwenye kuneemesha. Dhumtinani, dhumtinani, mwenye kuneemesha. Alafu wahiduhu, nampwekesha yeye Mungu, biikhlasi, kwa kumtakasha, wa hamdi, na kwa kumsifu, wa shukuri, na kwa kumshukuru, bidhamiri, pia
Dhamiri wa bilisani.
bidhamiri, kwa moyoni, wa bilisani, na ulimini. Wa asaluhu ridha, na namwomba yeye radhi, anni, kwangu mimi, fa inni, haka mimi, dhalamtu nafsa, nimedhulumu nafsi, fi talabi amani, katika kutafuta amani. Wa asaluhu ridha, na namtaka yeye radhi, anni, kwangu mimi, fa inni, hakika mimi, dhalamtu nafsa, nimedhulumu nafsi, fi talabi amani, katika kutafuta amani.
Ndio talarru za watungaji tena tu. Mtungaji atalarra hapo kwamba yeye si lolote na hivi, kwa hivyo ndio kawaida ya.
Wa afnaitu alhayata, na nimekinai mimi. Afnaitu alhayata, nimeweka
Umalize.
nifee.
Hapo.
Wa afnaitu alhayata, nimeumaliza uhai mimi. Walam asunha, sikuhifadhi uhai. Wa zuhtu,
Dhaibu
nimeupoteza.
ndio
Wazuhtu, nimeupoteza,
nimepotea mimi.
so uhai. Wazuhtu, nimepotea mimi, ila bitalati, kwenda ila bitalati, katika kubatilisha mambo, watawani.
Hapo imeandikwa nini? Safi, naona
Tawani dakhulu maqasid ibada.
Mawazo mwanzo imeanzia
Wazuhtu, na nimepondoka mimi, ila bitalati, kwenda katika mambo ya lahu yale, upuuzi upuuzi, watawani, na mambo ya kujifaharisha faharisha,
B sasa.
Taani na kuchelewa na
taani, kusherehesha mambo. Ilaika, kwako wewe, atubu, na rejea mimi, natubia, min dhambi, kutokana na dhambi yangu, wa jahali, na ujinga wangu, wa israfi, na kule kupetuka mpaka kwangu, wa khal'i, na kule kujing'oa kwangu, Inani ajili ya asema hizi nami khair
Kamba za kheri, yani kamba za kheri kwamba sifanye tena mambo ya kheri, kamba zile za kheri nimejing'oa. Ukizungusha kamba za kheri, kamba za kheri bila imani.
ilaika kwako wewe atubu rejea midhambi natubia midhambi kutokana na madhambi yangu, wa jahili na ujinga wangu, israfi na kutotoka mpaka mwangu, wa khal'i na kujing'oa kwangu, bilinani kutokana na kamba za kheri. Fa inna Allaha
Ndio.
twende
Ndio hapo.
Hiyo elfu moja tu hiyo. Ni moja hiyo. Ya pili.
Hizo herufi zikawa imesikiliziwa namba herufi ya pili ndio imesema
Tuendelee au kitabaki?
ino wau vinahusu ino wau yakalwa Hiyo sikio sema angalia umo vinahusu chiwau wau vinahusu mbele ana mimu yako bra.
fa inna Allaha, kama Mwenyezi Mungu tawwabun, mwenye kukubali toba mno, rahimun waliyun ni rafiki, qabuli taubati,
Waliyu kabuli toba.
waliyu qabuli taubati, bwana wa kukubali toba, kulli ghawi, kila
Tena nao kwa idhafa tena kwa hiyo amalizia taubati kulli
waliyu qabuli taubati kulli ghawi,
kwa idhafa zote
bwana wa kukubali toba ya kila ghawi yenye kupotea.
kila
Konga
Uamilu, natarajia, ya amalu, uamilu, natarajia, an yuafiani, kunipa afya mimi, biafwin, wa msamaha, wa yuskhina aina iblisa almunawi, na kuliondoa, wa yuskhina, na kuliondoa yeye Mungu, aina iblisa almunawi, jicho la Iblis almunawi, ambaye yule mwenye kukusudia
nawe an rahmatillah kwa mbali
kwa mbali.
sisi ni laini tu huyo, yuko mbali na rehema za Mungu.
المناوي ويسكن عين إبليس.
Uamilu, natarajia mimi, an yuafiani, kunipa afya mimi, biafwin, kwa msamaha, wa yuskhina, na kuliondoa ye Mungu, aina iblisa munawi, jicho la Iblisi ambaye munawi, mwenye kuwa mbali na rehema za Mungu. Wayanfaani, na kunifaisha mimi, bimauidhati, kwa mawaidha yangu, wa kauli, na kwa maneno yangu, wayanfaa, na kunufaisha, kila mustami'i, kila mwenye kusikia, warawi, na mwenye kupokea, kila mwenye kusami, mwenye kusikiliza, warawi, na mwenye kupokea.
Sijui mimi nimeangalia juu.
Tarajia hivyo anufaishwa yeye mwenyewe pia kwa mawaidha yake, sio kwa mawaidha watu, lakini yeye ndio kumuhimu.
Yuskhinu yuskhinu.
Yustina
Wa Yusuf
Wahida
pia kuna hiyo nyuma huko,
Hiyo hiyo nataka hiyo nuni wa yuskhina wa yuskhinu aina iblis.
ani
wayuskhina an yuafia wayuskhina.
pia kwenye wapi hiyo.
Dhunubi, madhambi yangu, kad kawat jambaja kayya. Dhunubi, madhambi yangu mimi, dhunubi, madhambi yangu, kad kawat jambaya, nasema hapa taraka,
Ndio.
imeunguza.
Madhambi yamemunguza mbavu.
Dhunubi, madhambi yangu, kad kawat jambaya, imeunguza mbavu zangu. Kayya, kuunguza. Ala inna dhunuba, hakika madhambi, yani makawi, ndio yenye kuunguza. Ala inna dhunuba, hakika madhambi, ya makawi, ndio yenye kuunguza. Falaisa, hapana, liman, kwa mtu ambaye kwamba kawahu dahru, imemuunguza yeye zama, abdan, kwa maksudi, siwa afi lmuhaimin, isipokuwa msamaha almuhaimin, Mola shahidi.
Mudawi
Falaisa, haikuwa, liman, kwa mtu ambaye kwamba kawahu dahru, zimemunguza yeye zama, abdan, kwa maksudi, siwa afi lmuhaimini, isipokuwa msamaha wa Mola shahidi.
hapana, min mudawi, walaisa min mudawi.
Falaisa min mudawi siwa afi lmuhaimin,
Lazima ndio min mudawi.
mwenye kutoa dawa. Falaisa, hapana, liman, kwa mtu ambaye kwamba kawahu dahru, zimemunguza yeye zama, abdan, kwa maksudi, siwa afi lmuhaimini, isiyokuwa msamaha wa Mola shahidi, ni mudawi, hapana yule mwenye kutoa dawa. Pesa
Basi.